Yes, karibu ndani ya 69 Sports na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye inahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambayo kwa hivi sasa inaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi, tupo katika siku ya Ijumaa na mbele yangu hapa nipo na Shabani Mpila Pesa, maridadi kabisa, akiwa na kanzu yake amependeza mashallah.
Ijumaa karimu.
Ijumaa mubarak.
Naam, leo siku tukufu ya Waislamu wote duniani, siku ya Ijumaa ni sikukuu leo.
Ndio.
Kwa hiyo lazima uvae kivazi nadhifu, na wewe mwenyewe lazima uwe nadhifu, na lazima ugonge mtei mchele mkaya lazima ugonge, kwa sababu Ijumaa kama hii lazima ukikigonga kitu cha Mtume basi baraka zinakuja. Sasa hivi watu wana vyakula vyao wenyewe vya kupaka rangi wanaita biliani au unapiga mandi pale. Kwa hiyo alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu, swala ya Ijumaa imepita salama na mimi ni mzima wa afya alhamdulillah. Naam.
Shabani, tuanze kwanza na hili ambalo kwa hivi sasa linaendelea kutikisa kwelikweli na linaendelea kufanya vizuri. Asubuhi ya leo shirikisho la mpira barani Afrika CAF waliweza kutoa zile timu ambazo zinafanya vizuri ama zile lenki. Wekundu wa Msimbazi Simba mmeshika nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika, huku wapinzani wenu Young Africans wakiwa katika nafasi ya 12. Hili unalizungumziaje wewe kama shabiki wa Simba na mwanachama wa Wekundu wa Msimbazi Simba?
Kwanza ni kurekebishe, sio wapinzani wetu, sema timu ya Tanzania imeshika nafasi ya 12. Wapinzani wetu wako kwenye 10 bora. Hatuwezi kuwa na mpinzani mtu yuko nafasi ya 12. Hakuna. Hakuna kitu kama hiko. Kwa hiyo wapinzani wetu akina Zamalek, wapinzani wetu akina Berkane, wapinzani wetu akina Mamelodi Sundowns. Ndio maana hata wao wameona hata wachezaji wenye hadhi ya Sundowns wanakuja Simba. Wapinzani wetu akina Esperance, akina National Ahli. Kwa hiyo kauli ya kwamba wao wapinzani wetu hilo ondoa. Hatuna mpinzani hata katika 10 bora hayumo, na akazaliwa kikongwe 35, alafu hata kwenye tano bora, hata kwenye 10 bora hayupo. So huyo sio mpinzani. Ila huyo ni zero. Kwa hiyo achana nao watu. Kuna wapinzani ambao tulikuwa nao. Lakini la pili ni wapongeze klabu yangu ya Simba Sports Club kwa hatua walioifikia, hatua kubwa na hatua ya mafanikio kwetu. Kuna watu wanatumwa ili kubeza mafanikio yetu na hatua tunazofika. Ila sisi wana Simba hatua ile tunalizika nayo na tuna support kile ambacho CAF wametupa. Na hiyo hawakutupa CAF mkononi. Wametupa kutokana na matukio tunayoyafanya ndani ya uwanja. Kwa sababu kwenye hiyo nimeona kuna pointi pale. Sio kama umelala nyumbani au uko zako KMC pale na kabashingo, jezi yako kabashingo unapoa pointi. Nimeona anayeongoza Al Ahly ana 78, wa pili Mamelodi Sundowns ana 62, wa tatu Esperance ana 57, wa nne Berkane ana 52, anafuata mnyama Simba ana 48. Kwa hiyo pointi hizi hatujapewa kwa sababu eti tumeenda kuzungumza propaganda kwenye mitandao. Vijana wamepambana wakakusanya hizi pointi. Kwa hiyo niwapongeze Simba Sports Club chini ya management ya klabu ya Simba ikiongozwa na mwenyekiti wetu Mohamed Dewji Mo ambaye ndo mwenyekiti wa bodi, lakini nimpongeze Murtaza Ali Mangungu kuhakikisha kwamba anasapoti wanachama kupambania timu yao Simba Sports Club.
Lakini Shabani, tumeona semaji la Young Africans Ali Shabani Kamwe ameweza kuwapongeza watani zake Simba kwa kushika nafasi hiyo ya 5, lakini pia ameomba mechi ya kirafiki ili mradi Dumbia pamoja na Pacome Zouzoua waweze kuwapongeza. Hili unalizungumziaje? Pongezi zake umezipokea?
Kwa hadhi tuliokuwa nayo kucheza mechi ya kirafiki na wao, tutakuwa tunajishushia hadhi yetu. Hadhi yetu ni kubwa sana. Hatuwezi kuwa nafasi ya 5 katika ubora Afrika ucheze na mtu yuko nafasi ya 12.
Sio, nataka kuwapongeza.
Hiyo hapana, haiwezekani leo timu kubwa ikacheze na timu ya nani market ya sokoni inauza labda mapeasi, maparachichi. Wao wauza mapeasi na maparachichi ndio waende wakaombe nao mechi. Ila sio sisi. Si hadhi yetu Sundowns, hadhi yetu Esperance, hadhi yetu Zamalek, hadhi yetu timu kubwa kubwa, wao wanatuomba vipi mechi? Lakini kuna mashindano, kwa sababu ni mashindano rasmi, sisi tutacheza kwa sababu lazima tucheze nao. Kwa hiyo kama anahitaji mechi, asubiri, asijitie shoti kwenye ngao ya jamii. Kwenye ngao ya jamii kuna timu nne. Kuna Simba, kuna Azam, kuna Black Star, kuna nyuma mwiko. Kwa hiyo asiwe na wasiwasi Mwenyezi Mungu atupe hai. Tarehe 14 kesho kutwa tusubiri ngao ya jamii ichezwe. Asilete propaganda ambazo hazina faida na maneno ya kitoto. Si hatuko katika utoto, si tuko katika mpira. Anaongea maneno ya kitoto kama anacheza mdako. Si hatuchezi mdako, si klabu ya mpira. Sasa kama analeta comedian kwenye mpira, aache comedian za kwenye mpira. Sisi tuko kwenye mpira. Wakati ukifika kucheza mashindano hayo tutacheza. Ila friendly match hatuchezi na timu ambazo hazina hadhi kama klabu yetu ya Simba Sports Club ambayo katika ukanda wa CECAFA ni namba 1, katika Afrika nzima na namba 5.
Anasema Dumbi anataka kuwasabai wekundu wa Msimbazi Simba.
Mtu kafeli Ulaya, Gael Bigirimana alikuja hapa. Wakasema akacheza Newcastle, wakaweka mapicha mengi sana. Kilichomtokea nadhani kila mtu aliona. Kwa hiyo tusubiri ligi ianze, tusubiri ngao ya jamii ianze na mashindano mengine, tutamuona Dumbia. Dumbia huyu sio ndo yule alikuja akaondoka. Huyu mwingine. Maana kuna Dumbia alikuja. Kwa hiyo wao malazi yao yanaonekana majina ya Dumbia tu ndo wanawavuruga. Basi tusubiri aone. Kama walishindwa wachezaji wake,
Wanasema ni miongoni mwa sajili bora ambazo zimefanyika kwa hivi sasa ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara.
kuna wachezaji tumecheza nao ambao wako kwenye renki kubwa kuliko Dumbia na hawajapata matokeo kwa Simba Sports Club.
Shabani.
Dumbia hawezi kumpata ubora wa Prista huu. Dumbia hawezi kuupata ubora wa kina Abu Treka. Au uongo? Lakini si hao watu tumeenda kutonga nao na wamekula kibano hapo Benjamin Mkapa. Dumbia leo hawezi kumpata hata yule kiungo wa National Ahli, yule Mamadou Dieng hawezi kumpata. Lakini si tumetoka nao na Dieng akiwa ndani na watu wameshinda. Sasa leo ule, yani ule ni uboya wa kusifia vitu vya ovyo. Sisi tuko kwenye sekta nyingine kabisa, ndio maana kelele zao hazitusumbui. Sawa eh? Leo klabu yetu imeandaliwa, watengeneza propaganda, hatuna hela kusajili, hatuna hela sio kufanya nini. Lakini leo asiokuwa na hela anajulikana, anafanya mazoezi sehemu haina swimming pool. Wanafanya mazoezi, wanachukuzana, kila mtu atoka nyumbani anamwaga mwanawe, mtoto bai, baba bai, anaenda zake kwenda mazoezi. Simba sasa hivi wako wapi? Wameenda kufanya nini? Pre-season. Simba wamesajili wachezaji ambao hawajawahi kusajiliwa katika nchi hii, katika dirisha hili, lakini walituambia pesa hatuna. Leo wanatuambia sisi tumeenda kukopa Mamelodi Sundowns. Rushine De Reuck. Simba wamesajili kwa mkataba, wameingia naye mkataba. Na kama kuna mtu anataka kuuliza apige simu South Africa. Tumeingia mkataba naye. Mchezaji ambaye kacheza mpaka na Diogo Jota Malhom. Hatari sana. Leo tutajia sijui Dumbia, mchezaji ambaye kacheza na Makalaboko wa sijui wa wapi huko. Dumbia kacheza timu gani kubwa afu akafanya jambo jema. Diogo Jota alikuwa Liverpool Malhom. Sio vizuri kumtaja. Kacheza na beki wetu Rushine De Reuck.
Simba ijayo ina raha kiasi hicho.
Simba inastarehe kila siku, ndio maana tuko katika ubora tuliokuwa nao. Sio ijayo. Simba na ndio mkombozi wa ukanda wa CECAFA. Ukisema ijayo unakosea. Ijayo ni mwendelezo, lakini Simba ina raha toka kipindi hiko, ndio maana sisi na ndo giant katika ukanda wa CECAFA. Si ndo giant katika Afrika, tuko number 5. Hatuna mpinzani.
Wekundu wa Msimbazi Simba hawana mpinzani kwa sasa.
Ubaya ubwela, Simba Sports Club.
Kitu gani kinakupa jeuli Shabani ya kutamba kiasi hicho, ili hali watani zenu ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia timu nyingine ambazo zinashiriki ligi zimejiandaa kweli kweli na zimefanya sajili zilizokuwa bora?
Hatuna pesa.
Kitu gani kinakupa matumaini ya kutamba mapema sana kabla ligi haijaanza?
Jeuri hii management bora ya klabu ya Simba ndo ambayo inafanya mpaka tunafikia hapa. Kama tungekuwa tuna management ya ovyo tusingefika hapa tulipo. Leo timu haijaweka jiwe wala tofali wala kishoka. Timu iko Misri inachuma tende kwenye mti wanakula. Leo timu haijaweka kijiwe wala haijatembeza makombe mitaani. Na tushaye kubeba hayo makombe miaka minne mfululizo. Hatujatembeza kwenda kusema si mara kitofali mara kijiwe mara si kidumu sijui nini, hakuna hiyo kitu. Lakini watu wanaenda pre-season. Tuwaambie tu sisi ndo klabu ya mpira katika ukanda wa CECAFA, ndio maana tunafanya vitu vya mpira. Acha wachangishe, ikiwa imebaki ligi wiki moja tu wanaenda kwenye pre-season kupiga picha kwa sababu gharama itakuwa imepungua. Leo hii hawawezi kwenda kwa sababu gharama za kuanzia mwanzo wa pre-season hawana. Leo vijana wana 2 weeks wako Misri, wanaishi vizuri na wanakula. Na jana nimeona vijana, mwalimu Fuad kaambia leo nendeni kwenye swimming pool muende mkachangamshe mwili.
Yale mazoezi tuliyaona yanaendelea sana, kuna baadhi ya watu wameyabeza.
Acha wabeze, ndio mazoezi ambayo yametupa pointi. Tuna pointi 48 na tuko nafasi ya 5. Kwa hiyo wakibeza wao ni maboya. Leo angalia renki ya CAF.
Ambao ndio baba wa mpira Afrika, tuko nafasi ya 5. Wao ambao wanafanya mazoezi ya kuchangisha tofali wako nafasi ya ngapi? Ule mpira sio taarabu, ndio maana tunawaambia si tuko kwenye mpira na sisi ni bora, hakuna mtu mwingine yoyote, wakubali wakatai. The big club Tanzania, Simba Sports Club. The big club CECAFA, Simba Sports Club. Hakuna klabu nyingine, wengine wamebakeza maneno na porojo tu. Ndio maana tunawaambia wataiga sana kwetu na wako tayari Simba Sports Club baada ya miaka 3 kuwapa wachezaji mwingine aende akamalizie pensheni yake kule.